Ya kuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana,
Mungu akaiita nuru mchana,
mchana, na giza akaliita usiku.
Na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja ikapita.
siku moja.
Kimbia mstari wa 18.
Na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Anzia 17.
Mungu akaiweka katika anga la mbingu
Mungu akaiweka katika anga la mbingu
itie nuru juu ya nchi
ili itie nuru juu ya nchi,
na kuutawala mchana na usiku
na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza.
na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu pia akaona ni vyema.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ya nne.
Ya nne. Soma Mwanzo hiyo 15:12. Mwanzo hiyo 15:12.
Nitasoma. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Adamu, Abraham.
Abraham. Hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Hofu ya giza, hofu ya giza kuu ikamwingia. Tukae. Na jua lilipokuwa likichwa usiku, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu. Usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia, ikamwangukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda pale 17, kuna mambo ambayo nataka nianze kukuhubiria hapo sasa hivi. 15 hiyo 17.
Nitasoma. Ikawa jua lilipokuchwa,
Ikawa jua lilipokuchwa, kukawa giza, na tazama, tanuru la moshi na mwenge unaowaka ukapita katikati ya vile vipande vya nyama.
ikawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Vya nyama.
Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru la moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Giza si kitu kizuri,
Amen.
lakini vyote viliwekwa na Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini giza ni adui wa nuru.
Amina.
Nuru ni kitu ambacho kinatengeneza hali ya ung'aavu,
Amen.
ya uwazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umewahi kuchunguza kwa asilimia kubwa, tuseme 90 ya bendera za Afrika zina rangi gani?
Ya kijani.
Nyekundu. Nyekundu.
Kama umewahi kuchunguza, asilimia kubwa ya bendera za Afrika zimetawaliwa na rangi gani?
Nyekundu. Nyekundu.
Eh?
Nyekundu.
Bwana asifiwe. Kwa nini nyekundu na kwa nini nyeusi na kwa nini kijani?
Kijani kwa sababu ya uoto wa asili.
Aha.
Nyekundu inamaanisha ni damu.
Na wewe unaona umenyosha?
Nyeusi inatuwakilisha sisi Waafrika.
Na wewe ni Mwafrika mama nani? Eliza. Nilichokuwa natafuta ni hiyo rangi nyeusi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyeusi. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha aina ya ngozi yetu.
Ndio.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo nyeusi humaanisha giza,
Ndio.
na kweli ni giza kabisa, ni giza. Ni giza. Na ukijaribu kuangalia tabia ya bara letu la Afrika, kule Nairobi nilihubiri kwa habari ya Waafrika. Afrika ni bara safi kuliko mabara yote duniani.